Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba ishara nne za kimwili kwamba mwanamke anavutiwa na wewe. Inawezekana kwenye maisha yako unamwona mwanamke, ni kweli unampenda, ni kweli amekukonga moyo wake, lakini kumbe kuna ishara fulani fulani anazifanya, ila unakuwa uelewi na kuchukua hatua mapema. Kama unataka kumuoa, kama unataka awe mpenzi wako, basi nataka anza kutambua na kuwa na ufahamu juu ya hii baadhi ya ishara. Ukiziona kwa mwanamke, jua huyo mwanamke amesha kupenda wewe. Kinachobaki ni kumwambia na kuanzisha mahusiano ili mje muoane, mzae watoto na mtengeneze familia. Ishara ya kwanza kabisa, unashangaa anapepesa macho kila anapokuona. Anapokuangalia kuna namna fulani anakuangalia ya kuonesha kuvutiwa na wewe. Kuna namna fulani, yani anakuwa anapepesa macho ya kuonesha kwamba kuna kitu amekiona cha ziada na kizuri kwenye maisha yako. Ukiweza kusoma hii ishara kwa macho ya mwanamke, basi utagundua kwamba mwanamke fulani sasa anakupenda, na hapo una uwezo wa kutumia hiyo fursa ukamfanya mwanamke wa ndoto yako na mtengeneze ndoa. Lakini cha pili, unashangaa anajaribu kukukaribia ili mzungumze. Ukiona ni mwanamke ambaye ni kweli mnazungumza, lakini anataka mkiwa mnazungumza basi ile distance yake na wewe iwe karibu zaidi, hata akuguse sehemu ili akushike sehemu, labda ni mkono au ni bega au ni shati, au muda mwingine akusogelee tu. Sasa kukusogelea ina maana ni kweli anakuvuta, yani unavutiwa na yeye. Kwa hiyo anatengeneza mazingira sasa na wewe ujue na kutambua hiyo ishara. Ndio maana unapogundua hivyo sasa, wewe mwanamke, I mean mwanaume, lazima ujue, je, ina maana huyu kweli anamhitaji kimapenzi au nipo naye kikazi, ili usije ukachanganyikiwa na kuja kupoteza mwelekeo hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, unashangaa anakuangalia sana machoni. Ukiwa unazungumza na mwanamke unashangaa yeye kila mara kama amekutolea macho anakushangaa. Jua hapo kuna kitu kimemchanganya kwenye akili yake na anataka afahamu na ajue ukweli zaidi. Ukiona hivyo, jua amesha kuelewa na anakupenda sana tena kwa dhati. Lakini cha nne, unashangaa anakugusa nywele au mkono, au mnapoongea anataka kuguse tena kwa bahati mbaya, yani anajifanya ni kama bahati mbaya, lakini inakuwa ni intentionally. Kumbuka maisha ya mahusiano au maisha ya hisia za kimapenzi ni kitu ambacho ni kama sumaku, hususan kwa mwanamke na mwanaume. Sasa kuna ishara hizi ukiziona, hakika jua kwamba mwanamke huyu sasa ananipenda, ananijali na hakika anataka tuanzishe mahusiano ya ndoa. Sasa ni wewe tu kuanza kuchukua hatua na kufanya mchakato ili muweze kuishi wote na muishi kwa furaha na amani hapa duniani. Asante sana, naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii na maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.